Qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya kuendelea darsa yetu, kuna tangazo muhimu kutoka katika uongozi wetu wa msikiti, nao umepata takrima hiyo. Kwa hiyo ni vizuri kuwatangazia waumini kwamba kuna msomaji maarufu katika wasomaji maquraa wa kitabu chetu kitukufu Al-Quran Karim, Sheikh Mahmud Shahati Anwar atakuwepo hapa nchini, na siku ya Alhamisi ndio itakuwa ni taratibu yake ya kusoma ndani ya msikiti wetu huu. Itakuwa baada ya dhuhuri siku ya Alhamisi tarehe 31, Sheikh Mahmud Shahati Anwar atakuwepo hapa msikitini. Kwa hiyo wale wanaopendelea kitabu cha Mwenyezi Mungu katika sura mbalimbali tujumuike pamoja, na nafikiri sasa hivi kuna matangazo mbalimbali yanatolewa ili kuwahamasisha watu kuja kumsikiliza. Ni katika wasomaji wakubwa hapa sasa hivi, ni Qari al-Alami. Kwa hiyo atakuwepo na sisi hapa siku hiyo ya Alhamis, tujumuike kwa pamoja kumsikiliza, kwani kitabu cha Qur'an kikisomwa kwa sauti nzuri ndio inakuwa athari yake ni kubwa zaidi katika mioyo ya waumini. Kwa hiyo tuwaalika wote kwa niaba ya uongozi wa msikiti huu siku ya Alhamis ambayo tarehe 31 atakuwepo hapa kipindi cha dhuhuri na tuendesha darsa. Darsa itakuwa ni hiyo, kusikiza Qur'an jinsi inavyosomwa. Baada ya hayo, tunaendelea na ada yetu ya darsa kama kawaida. Tupo katika kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo Jumanne, kama kawaida tunasomea masala ya kifiqhi. Tupo katika kukamilisha sunna za swala ambazo zilizokuwa kabla ya nini ya swala, na tukaona ni adhan wal iqam, na zipo nyinginezo tutakawafikiwa kuzieleza. Tumeeleza kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, tukafikia sunna za adhan tukamaliza. Kikubwa katika wiki iliyopita tulikuwa tumehimizwa baada ya adhan tuendeleze dua, na leo tuangalie katika sunna za iqama. Katika iqama nayo kuna majambo yanatakiwa yaangaliwe na yachunguzwe na yafanyiwe kazi. Nasema iqama inapokuwa inaendelea, kwanza inapotakiwa kutekelezwa ile iqama, neno qad qamati sala au neno la iqama kwa ujumla wake wote, khafdhu sauti bi aqall min sauti al-adhan, kuqimu watakuwa kuwa na sauti chache zaidi ya sauti ya adhan, kwa sababu adhan kwa sababu ya i'lam, kuzindua watu, lakini al-iqama kwa sababu ya istinhadhi sala, ile kunyanyuka kuja katika swala, kwa sauti yake atakayo chini tofauti na adhana. Ndio ukaona kwamba ni inapendeza kwa misikiti mingi sana adhana ikafanywa kwa mikrofoni za nje na iqama ikafanywa mikrofoni za ndani. Si vizuri kufanya ya nje adhana na iqama, kwa sababu makusudio ya iqama ni istinhadhi sala. Kwa hiyo inatakiwa sauti iwe chini. Hiyo ndio sunna, sio kwamba wanaofanya hivyo manake umetoka katika uharibifu, bali umefanya kitu makruhu katika sheria. Hiyo ndio sunna ya kwanza katika kukimu swala, uishushe sauti yako iwe chini. Ya pili, al-idraj, tofauti na kwenye adhana. Al-idraj manake kufanya haraka katika kukimu, usifanye kwa mbwembwe sana ikawa unapoteza ile raunaq ya iqama. Fala yataanna, wala hafanyi taratibu taratibu kal adhan, kama vile kwenye nini, kwenye adhana. Ama adhana yatakuwa ufanye taratibu taratibu ili watu wapate kujibu ya adhana na kusikia na kuelewa nini makusudio na kupata kurefuka, watu kukumbuka wakati ni huu sasa. Hiyo ni sunna ya pili, alidraj, kufanya haraka haraka, spidi kidogo, kuipeleka idraj. Suna tatu, antakuna fi ghairi mawdhi'i al-adhan. Sunna ya iqama inatakiwa isiwe sehemu ya nini ile ya adhana. Sehemu ya adhana ijaliwe sehemu nyingine na sehemu ya iqama iwe sehemu nyingine. Kwa mfano kama inavyofanyika adhana, anasimama muadhin sehemu nyingine Na anapokimu pia anasimama sehemu nyingine, kama tulivyopita huko nyuma. Pia atakuwa aloadhini ndio afanyaje, aqimu, lakini maeneo tofauti tofauti. Hiyo ndio sunna ya tatu, antakuna fi ghairi mawdhi al-adhan, ni sunna. Lakini ikiwa ndio sehemu, mfano msikiti wetu una udhiki ya eneo, mtu akaadhini hapo hapo na akakimu hapo hapo, basi hakuna haraji katika hilo. Sunna ya nne, ayakula mujibu al-iqama, aseme ni mwenye kuijibu iqama. Maana kwamba tunapata kujua kwenye iqama pia kuna ijaba, ambayo ni jambo la wengi sana tumeliacha. Tunajua ijaba ipo katika adhana, yani kumjibu yule muadhini ndio ilojulikana sana, ama kumjibu anayekimu swala si wengi ambayo tunaijua sunna kama hiyo. Kwa sunna atakiwa umjibu pia mwenye kukimu swala kwa kusema pale anapofika inda kalimati al-iqama, yani anapofika yule mwenye kukimu kalimati al-iqama ndio kuna mabadiliko, lakini kule kote natakiwa ujibu vile vile, akisema Allahu akbar na Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah, ashhadu anna rasulullah, hayya salat ma'ruf, la hawla wala azim, hayya al-falah ma'ruf, la hawla wala azim. Kisha akija katika lafdhi ya an yaqula qad qama, kalimati qad qama, aqamaha Allahu wa adamaha ma damat as-samawati wal ard. Akija katika kalimatul iqama yule mwenye kukimu swala, basi sisi tutakuwa tumjibu aqamaha Allahu wa adamaha ma damat as-samawati wal ard, yani Mwenyezi Mungu aidumishe, Mwenyezi Mungu hiyo aisimamishe Mwenyezi Mungu hii swala iendelee kusimama, wa adamaha, na aiendeleshe kuidumisha hii swala iendelee kudumu kuswaliwa, maadam, kwa muda ambao maadamati samawati wal ardh, kwa muda wa kuwepo mbingu saba na ardhi saba, kwa kiwango ambacho maadam ulimwengu unaendelea, watu wanaendelea kuishi, basi na hii swala isije ikaachwa swala kuswaliwa. Ndio maana ya tafsiri ya dua kama hii, aqamaha Allahu, isimamishe Mwenyezi Mungu hii swala, wa adamaha, na idumishe hii swala, maadamati samawati wal ardhi, maadamu wa kupatikana mbingu saba na ardhi saba. Waja'alani min salihi ahliha, na ajalie mimi ni miongoni mwa wale wema wa duniani, maana katika hiyo baina mbingu na ardhi, anjalie miongoni katika wema wake. Kama kuna viumbe mbinguni, kama kuna viumbe ardhini, basi Mwenyezi Mungu akujalie katika wema salih, ambao wenye kusulihi, wenye kutengeza majambo. Maana Kiswahili chetu kila kitu wema wema tunapata tabu, lakini katika lugha ya Kiarabu albirru ni wema pia, lakini mwingine husni pia ni wema, lakini mwingine, na salah pia ni wema, lakini mwingine. Sasa salaha hapa ni kufanya jambo ambalo linaendana na ile mahitajio. Kwa hiyo naye Mwenyezi Mungu akujalie min salihi ahliha, yani min salihi hadhihi al-umma, min salih hadhihi al-kawn, min salih hadhi, yani huwe namna hiyo. Mungu akujalie wewe ni mwenye kusulihisha, kufanya jambo ambalo litaleta salah katika ma baina al-ardi was-samawati, au ilivyokuwa viumbe ndani ya ardhi na vilivyokuwa viumbe ndani ya mbingu. Nataka tuseme maneno haya wakati pale muqimu anasema qad qamati salati, qad qamati salah. Kama kule tulikuwa tunaambiwa katika hayya ala salat tuseme la hawla wala azim, na katika pale as-salatu khairun naumi tulikuwa kusema qad sadaqta bararta wa bil haqqi nataqta ila akhiri. Hapa tunasema maneno kama haya, aqamaha Allahu wa adamaha. Lakini kwa sababu sunna hii wengi hatuijui, inaweza kufika pale qad qama salat ukasikia msikiti mzima uko kimya, hakuna chochote kinachoendelea, kwa sababu watu tumeacha mambo kama haya, ima kwa kuyapuuza au kwa kutojua. Lakini inatakiwa kwamba inapofika katika qama sala watu isikike ile azizi kaazizi nahli, yani isikike ile mungurumo. Unajua watu wanapokuwa wanasoma wawili watatu, kuna sauti fulani inakuja mungurumo, ishara kama kwa zamani ya Mtume swalla salam, watu walikijua kwamba swala sasa imeisha kwa kusikia ile mungurumo, huyu ana tasbihi, huyu ana hivi, huyu ana nini, ya sauti mbalimbali za adhkari. Na ndio wengine wakachukulia hoja ya kwamba kuleta adhkari baada ya swala kwa sauti, kwa sababu ilikuwa ikijulikana kwamba sasa hivi swala imeisha, kusikia ile ikisikika baada ya swala kukatika, kwa sababu kila mmoja hufanya adhkari na auradi zake. Kwa hiyo na sisi itakiwa sio kama hii, dua ndio kitu kikubwa, dua ndio mkuu wa ibada zote. Swala tunaenda kusema mambo yetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inabidi lazima Vitu kama tuvichunge na tuvifuatilie, kwa sababu ndio vinatufanya ibilisi asiweze kutuchezea. Lakini kama tu unaingia tu kwa swala, ni wepesi ibilisi kukuchezea. Ukishasema Allahu Akbar, ndio mipango yote inaanzia hapa. Kama ulisahau mambo ya dukani anakuja hapo, ulisahau mambo ya ofisini anakuja hapo. Kwa hiyo inatakiwa tufanye vitu hivi kujiepusha na hiyo vita vya ibilisi. Kwa atasema namna hiyo, aqamahu Allahu wa adamaha ma damat as-samawati wal ardu waj'alani min salihi ahliha. Sunna ya tano, an takuna liqamatu binadhari al-imam, an takuna liqamatu binadhari al-imam, inatakiwa iqama iwe kwa mtazamo wa imamu. Yani imam ndo achungwe katika nini? Katika kukimiwa ile swala, sio ichungwe time. Time tumejiwekea time kwamba sisi umma wetu ni time. Wal asri innal insana fi khusri illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw. Lakini imamu anaweza kaa hapa chini hapa mpaka yeye atoe ishara kwamba ikimiwe sasa, ndio swala itakimiwa. Kwa nini? Katika sheria ya Uislamu, na ndio tunaposema, tunaposikitika kwamba leo unaweza kusema kad qamati sala, uko na msikiti uko kimya. Jingine mojawapo ni hili, katika sheria ya Uislamu ule muda ulioafikiwa pale msikitini, ule muda ulioafikiwa pale katika taasisi, ule muda ulioafikiwa wa kuswaliwa, ulioafikiwa kwamba sisi tutaswali saa 7 kamili,